Mtazamaji wa Swahili TV Online, uhali gani? Najulikana kama Hamisi Bora. Karibu kwenye Biashara Leo. Ikiwa siku ya leo niko katika maeneo ya Nyali Cinemax, sehemu ambayo leo ninafanya mahojiano na vijana wanaouza miche ya maua au maua katika eneo hili upande wa pili wa maduka ya Nyali Cinemax. Tutakuwa tunapiga stori mbili tatu ili tuone ni jinsi gani biashara hii inavyofanya kazi. Mambo vipi?
Poa sana.
Jina lako ni nani na nini kilimsukuma nyinyi kama vijana kuanza biashara hii?
Jina langu ni Maria na kilichonifanya kuanzisha biashara hii ni changamoto tu nyingi za maisha.
Mbegu za maua mnazipata wapi hasa?
Mbegu za maua hasa tunapata kwa maduka na zingine pia tunapata kwa magadena wenzetu.
Biashara yenu iko kando kando mwa barabara. Je, mnalipia ada kwa serikali labda?
Ndiyo tunalipa.
Mti mmoja ni kuanzia pesa ngapi hadi ngapi hasa?
Inategemea na mti wenyewe. Kuna mti kuanzia shilingi 50 hadi kuna mti mpaka wa shilingi 10,000.
Mbegu gani za maua ambazo zinapendwa zaidi?
Kuna miti kadhaa, baadhi ya miti nitataja kama vile Cycad, Ixora, Ashok na Majorantas hayo yenye maua yellow yellow, na kuna zingine hiyo inaitwa Lantana na kuna Joranta pia.
Je, biashara yenu mnaifanya pia kwa mtandao?
Ndiyo tunaifanya kwa mtandao, hasa kwa mtu ambaye aliye mbali, tunaweza tunafanya biashara kwa mtandao, tunamtumania.
Mteja aliye mbali na hapa au nje ya mji huu wa Mombasa na amependa mbegu zenu za maua, yeye atazipata vipi labda?
Tunasafirisha, anaweza kututumia, anatutumania picha then tunasafirisha kwa WhatsApp. Kwa nini tuko kwenye mitandao? Kwa hivyo tunamsafirishia, anaweza kupata mbegu hizo kwenye mtandao. Unaweza kunitafuta kwa WhatsApp, kwa Facebook, kwamba kwa jina langu Maria Makungu Philip.
Vijana wengi wanasema kwamba hakuna kazi, hasa vijana wa hapa Mombasa. Wewe unawashauri vipi?
Vijana kama hao nawashauri kwamba wafanye kazi kwa bidii, wajitume, ni kujituma tu na kutafuta riziki. Riziki ipo popote, atie tu bidii atapata kazi.
Ipi changamoto au changamoto mnazopitia kwenye biashara yenu?
Hasa hasa kama maji, mchanga, mbegu, mifuko, inabidi tunajituma, tunanunua maji nasukuma mwenyewe, mchanga nachimba mwenyewe ili natafuta hiyo riziki mimi kama kijana. Na mifuko mingi sana sana huwa tunaenda kwa majalala hivi, tunatafuta mifuko ili tuweze kupandia maua. Mifuko mingine tunauziwa, hasa kwa muda kama huu mifuko tulifungiwa, inabidi tunapanda kwenye machupa.
Miaka ijayo mnapania biashara yenu iwe katika kiwango gani?
Biashara yenyewe kwa sasa hivi tumechanganyikiwa, maanake biashara sasa hivi imekuwa ngumu, hali imekuwa ngumu, yani inazidi kuzorota. Tulikuwa tunataka kwamba tupige hatua, tukitoka kwa hii twende kwa nyingine, lakini niweze kupata mali kutoka nje kuleta huku na nitoe hii ya huku nipeleke kule.
Kazi ipi nyingine ambayo mnafanya hapa pia?
Nauza maua, nauza mgukaa, nauza pia miti ya matunda pia ipo tunauza.
Chochote cha mwisho cha kusema labda?
Maisha ni magumu sana. Corona inatupeleka vibaya, naomba mtusaidie yani kiupande wa mambo na kutuchimbia visima, mambo na mifuko hii, yani tuinue biashara, mikopo itutembelee sisi kama vijana tuweze kuinuka kibiashara. Hapa tuko vijana kama 15 na tunahitaji msaada, yani mikopo tuweze kukopeshwa ili tuweze kupanua biashara yetu iendelee zaidi, tujiendeleze sisi kama vijana.
Asante sana kwa muda wako.
Karibu.
Mtazamaji, hapo ndo tunafika mwisho wa Biashara Leo siku ya leo. Usikose kututembelea kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram kama Swahili TV Online. Pia usikose kabisa kusubscribe channel yetu ya Swahili TV Online kwenye mtandao wetu wa YouTube ili wewe uweze kuwa mwanachama halisi wa kudumu.